Refresh.
Okay, yes, sasa tujue kwamba leo kwenye Fresh Friday tutakuwa na Rose Manfere, Miss Tanzania 2020, and yuko hapa. Wow, karibu sana. Woo! I say, hi, you good?
I'm good.
Uko poa, karibu sana, umependeza.
Asante. Asante.
I like the style.
Thank you.
Siwezi kuuliza sana kwa sababu ni vitu vyako. Uko poa kabisa.
Kabisa.
I say, mimi nimefurahi kukuona.
Niko poa, sijui wewe. Nimefurahi sana pia.
Na umekuwa ni miongoni mwa watu ambao of course nimekuwa inspired kwa sababu napenda kile ambacho unafanya.
Oh, thank you.
Yes. Nataka tupige story kidogo, tuanzie kwenye especially kwenye issue ya Miss Tanzania 2020 ambapo ulikuwa ni mshindi namba moja.
Okay.
Natamani kujua sasa kutoka kwenye Miss Tanzania na kuswitch mpaka kuingia kwenye modeling. Hii ilikuwaje?
Ilikuwa ni kama daraja. Miss Tanzania mimi nilichukua kama jukwaa langu la kuweza kuexplore vitu ambavyo niko navyo, yani vipaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata ilikuwa ni rahisi nadhani kuziona opportunities. Lakini kwa sababu pia sikuwa natafuta sana crown. Nilikuwa nimeenda pale bana, hata nikiwa watano haina shida, niwepo pale kwenye yale majina mazito mazito pale.
Mazito mazito, okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, lakini ilikuja kuwa ngumu baada ya kupata zile depression na nini mitandao.
Yeah, pole.
Lakini Mungu alisaidia pia nikaweza kutoka huko, baadaye nikaziona opportunities, nikaziendea.
Okay. Of course, umegusia hapo kuhusiana na depression ambapo I think ilitakiwa uwe miongoni mwa watu ambao utaenda kutuwakilisha kwenye Miss World, lakini haikuwezekana kulingana na I don't know ni vigezo vipi by the way, lakini ilikuwa hivyo.
Exactly. Yeah.
Ilikuwa ni situation ya namna gani?
Ilikuwa situation ngumu sana. Kizingatia kipindi kile bwana, nilikuwa zangu tu kadogo, najua mji sijauelewa kwamba unaweza ukakubadilikia ghafla, kwa sababu nilipata bahati naweza kusema ya kupendwa sana na Watanzania. Kwa hiyo ilivyokuja kubadilika ilinishtua sana. Kwa hiyo ikaja kuwa ngumu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo situation ikavuruga sana, nikapata depression kali sana ambayo kurudi ilinihitaji sana kumtafuta Mungu alipo.
Pole.
Lakini pia watu wa karibu wakanisaidia kurudi na nikaweza kujitafuta, maisha yakaendelea.
Okay. Nice. Moja kati ya vitu ambavyo natamani kufahamu ni moja kati ya project kubwa ambayo pengine ushawahi kufanya ambayo umeona hii ni miongoni mwa project ambazo zilikupa mafanikio makubwa sana kwenye modeling. Najua umefanya projects nyingi. Ni ipi ambayo ilikupa mafanikio makubwa ukasema okay, hata kama nilipitia depression lakini hii kuna namna imeniinua sana?
Okay, nadhani ziko nyingi na sina ile moja ambayo naweza kusema ndio imefungua, lakini nadhani baada ya kutoka kwenye depression nikaanza kupanda jukwaa. Jukwaa la kwanza kabisa kupanda ilikuwa ni kutangaza Miss Higher Learning ya mashindano yale ya vyuoni ambayo baadaye wanaenda kuwa Miss Tanzania.
Okay.
Ile kwanza ilikuwa kama darasa kwangu, kwa sababu sasa wakati naenda ilikuwa mara kwanza watu wananiona. Nilianza kwenda kambini kule, nakumbuka naenda naongea nao, machozi yanatoka, narudi nyumbani najikaza. Kwa hiyo baadaye nikaja kupanda stejini kuwa hostia, nadhani ilikuwa finali.
Okay.
Ile ndio ilifungua kila kitu.
Milango.
Niliona watu hawana ile mshtuko, kwa sababu nilikuwa nawaza labda wananitizama kwa namna ile ile bado. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona kumbe watu wanaangalia nilicho nacho. Kila mtu umefanya vizuri, umejitahidi nini. Ile ndio ikanitia nguvu na spirit ile ya kupambana ikazidi. Kwa hiyo ndio ilikuwa show yangu ya kwanza kabisa baada ya depression, baada ya kila kitu, lakini mara ya kwanza kukaa kama host.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye event. Okay.
Yeah.
Nice. Kuna watu wengi wanakutazama na wanatamani kuwa like Rose Manfere, wanatamani kufikia katika levels ambayo wewe umefika.
Yeah.
Hivi modeling ni kipaji mtu ambacho pengine anakuwa born with ama ninaweza nikajifunza kuwa model? Naweza nikaingia gym maybe nikafanya mazoezi nikaweka mwili wangu fit nikawa model. Imekuwaje? Yani inawezekana vipi?
Inawezekana kwa vyote. Mtu anaweza akawa tu amelelewa kwenye mazingira kama mimi, nililelewa kwenye mazingira ambayo alinitrain kuwa namna hii nilivyo, lakini kuna mwingine anaweza akawa tu amekuja akapenda ukubwani, akaamua sasa kuendana na ile misingi ya kuwa modo.
Okay.
Kuna Model ya namna nyingi. Unaweza ukawa runway model, ndo wale tunaona kwenye majukwaa wanatangaza nguo.
Okay. Mm.
Unaweza kuwa commercial.
Okay.
Siku hizi vitu ni vingi. Kwa hiyo unajichagulia mwenyewe.
Mm.
Kama ni ile wa runway sasa inabidi utrain mwili wako, uende gym, uwe mwembamba kidogo, uwe mrefu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini kama commercial, kwa kwenye matangazo inahitaji labda sura, inategemea sasa na tangazo la namna gani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajitrain vyote, hata kama pia unapenda sio ukatrain, lakini siku hizi utandawazi ni mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia na namna mambo yanavyoenda, alafu vitu vinawezekana.
Okay. Mm. Sawa. Miss Tanzania imekuwa ni kitu ambacho kimekutengenezea daraja kubwa sana la kufika mpaka hapa sasa hivi ulipo.
Ndio.
Ukisikia mtu anasema Miss Tanzania imepoteza mvuto, how do you feel?
Swali zito kidogo hiyo.
Yeah.
Kwa sababu kuna namna kama kuna ukweli ndani yake, lakini kuna namna pia naumia kwa sababu sasa kwenye ukweli unajua unauma.
Okay. Mm. Pole. Ukweli unauma. Eh.
Kweli kuna namna imeyumba kutokea miaka ile tulikuwa tunaangalia sisi wakati mimi niko mdogo.
Yeah. Mm.
Na hii pia inaweza ikawa pia kwa ajili ya utandawazi. Unajua enzi zile watu walikuwa wanaangalia sana TV peke yake.
Mm.
Siku hizi kuangalia TV ni aghalabu sana.
Mm. Mm.
Alafu siku hizi vitu ni vingi sana.
Mm.
Inahitaji labda a lot of promotion, a lot of nini, yani kuweza kufanya kitu kionekane na nadhani hiyo ndio imeshindwa kwenda na Miss Tanzania.
Mm. Okay.
Yeah, ndio maana watu wanakuwa wanaconsider kama imekufa, lakini bado ipo.
Okay.
Na siku hizi tu so hiyo kuna Miss Universe, Miss Grand, na wanajitahidi sana kuwakuza mabinti na kuwaonyesha vipaji vyao, na mengine yanaendelea bado huko, tunawaona na tunawasupport.
Mm. Mm.
Uzuri siku hizi wa Tanzania ukiwapa jambo wanalibeba.
Mm.
Tunaona kwenye mashindano mengine, sio tu Miss Tanzania, Miss Grand, Miss Universe, watu wamekuwa wana mwamko kwa sababu ya promo na vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Unadhani sasa ni kipi ambacho kifanyike pengine labda kurudisha ule mvuto na ile thamani ya Miss Tanzania?
Mi nadhani kwenda na wakati.
Okay.
Yes, kutumia majenzi kuwaweka
Mm.
kwenye hizo vitu watengeneze. Unajua uzuri wa siku hizi bwana, sisi vijana tuko na wakati sana, tuko na right mind sana, tuko very sharp kwenye kuandaa vitu.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi matamasha mengi yanaandaliwa na vijana.
Okay.
So nadhani saa hizi ni fursa kwa hawa vijana.
Mm.
Hata mashindano nilikwambia ambayo yanaenda vizuri yameshikiliwa na vijana na wanafanya vizuri sana kwa sababu wanajua nini kinatakikana sasa hivi.
Mm. Mm. Okay.
Nadhani hiyo ikifanyika mambo yanaweza yakaenda vizuri kabisa tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Fashion ina nafasi gani kwenye maisha yako? Mimi binafsi naamini watu kama nyinyi modeling, watu ambao wa fashion ni watu ambao kwanza mko tayari kuinvest hela nyingi sana kwa ajili ya muonekano wenu. Sijui kwa upande wako fashion ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Fashion ni maisha yangu.
Mm.
Kwa sababu umeona kama leo nimevaa hivi, hii ndo mood yangu ya leo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni you could tell kwamba ni maisha yangu na ina nafasi kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini nilichokuja kugundua ambacho sikujuaga, ninajifunza kila siku kwenye mitindo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kuna wakati nilikuwa kununua kitu cha bei fulani kwa sababu tu ni kitu fulani, labda ni nguo, ni shati, ni brand, ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. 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 Okay.
Lakini sasa taratibu unaenda unajifunza, alafu unajua maana yake.
Mm.
Mara zote tunawaza labda unavaa kitu ili labda uonekane umevaa hela nyingi, lakini ukija ukishanunua kile kitu unajua kwamba okay, kile kitu kinakudefine.
Gharama, yes. Mm.
Alafu ukikivaa kuna namna una feel tofauti.
Tofauti, yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo kama hivyo nimejifunza sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo fashion ni kitu ambacho kipo kwangu, kipo moyoni na naendelea kukiexplore kila siku.
Mm. Mm. Okay. Watu wengi wanaamini fashion ni hela sana. Yaani ili u look fashionable unatakiwa uwe na pesa sana. Sasa sijajua hii ina ukweli kiasi gani. Ni kweli ili uwe mtu uonekane fashionable unatakiwa uwe na hela sana, kwa maana kwamba uvae vitu kama brands za gharama na vitu vingine kama hivyo?
Hapana. Hujawahi kusikia kwamba kuna watu wanavaaga brand na hawapendezi?
Mm.
Kwa hiyo kwa fashionable ni kwamba umetokea, umependeza. Kwa hiyo unaweza ukawa tu unapenda fashion, ukajifunza namna ya kujistyle.
Mm. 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 Mm.
Mimi nakumbuka wakati sijawa Miss Tanzania, nilikuwa naweza sana kujistyle, kupangia rangi, nivaeje, napendeza.
Mm. Mm.
Nikaja nikawa Miss Tanzania, huwezi amini nikaanza kuboronga.
Okay. Mm.
I was like, what?
Mm.
Mbona mimi nilikuwa napendezaga hivi?
Na watu walikuwa wanakuambia au Mm.
Unaambia kwenye comment, leo Miss Tanzania katisha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawaza kwa nini iko hivi? Kumbe Ilifika wakati nime shift sasa kuwa mtu wa kawaida, nimekuwa mtu fulani. Kwa hiyo ilibidi hata fashion yangu, fashion sense ibadilike. Kwa hiyo nilivyoanza kujistudy nikaona kumbe nikitinga hivi na hivi napendeza na mwili wangu uko hivi. Kwa hiyo haikunigharimu kwa sababu eti nawaza labda nivae kitu ghali, no.
Okay.
Nilikuwa natafuta tu labda ka t-shirt, ka jeans na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haihitaji uwe na pesa ndo upendeze.
Okay.
Mimi naamini kuwa fashionable inahusiana zaidi na kupendeza.
Okay. Nakupendeza.
Yeah.
So naweza nikaenda Karume pale nikachukua tu nguo yangu fulani ya bei rahisi kabisa na nikapendeza, nikawa fresh.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kikubwa nijue tu kupangilia.
Kabisa. Mwili wako ulivyo na wewe unapendeza kwenye vitu gani?
Ah, okay. Kwenye vitu gani? Okay.
Yeah, unajua kuna ile watu kuna miguu fulani hivi ukivalia vimini haiendi. Kwa hiyo tafuta mabwanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, unaionaje modeling, the way ambavyo inakwenda sasa hivi? How do you see the game?
Yeah. Inaenda vizuri kwa sababu sasa hivi industry ya fashion imekuwa na thamani kubwa sana. Kutokana na watu ambao wanajitokeza na kuongea, kuweza kuongea au kuchamba watu mtandaoni imesaidia sana. Zamani ilikuwa mtu kupendeza mpaka aweko na event, labda sijui harusi ama sijui sherehe.
Okay.
Siku hizi tunaona hata celebrities wanapendeza tu just because they want to. Kwa hiyo nadhani inakuwa, lakini modeling inakuwa zaidi kwa sababu pia ya utandawazi.
Okay.
Narudia tena pale pale, siku hizi tunaona content creators ni mamodo lakini pia ni content creators. Kwa hiyo wanaviweka hivyo vitu pamoja na wanakuza tasnia. Kwa hiyo naona inakuwa kwa upande huo vizuri.
Okay. Okay. Of course kunapotokeaga events kubwa ambazo zinakutanisha mastaa wengi hapa Tanzania, mostly watu huwa wanapaniaga sana, wanapaniaga sana. Nadhani utakuwa na mfano mzuri, tulikuwa pamoja kwenye harusi ya JP Jux pamoja na Prince.
Ndio.
Ilikuwa ni harusi ama tukio ambalo lilikutanisha mastaa wengi sana. Nadhani pia ulipata nafasi ya kuangalia namna ambavyo watu wamedress, fashion na vitu vingine kama, kwa sababu ulikuwa kwenye red carpet.
Yeah.
Unahisi ni vitu gani ambavyo mastaa wa Bongo wanavipatia ama wanavikosea when it comes kwenye tukio kubwa ambalo linawakutanisha watu wengi na lina kwa namna moja ama nyingine lazima lionyeshe mitindo?
Kwanza kabisa nadhani hii kitu inapungua, lakini sina hakika sana kwa sababu sijafanya utafiti vizuri, lakini mara nyingi mastaa wanashindwa kupata stylist. Unajua kuna designer na stylist.
Okay. Designer na style.
Designer yeye ana sketch nguo, anakushonea kwamba itatoka hivi.
Okay.
Stylist anasema hii nguo uvae na kiatu hichi, nywele iwe hivi, makeup ikae hivi, ubebe pochi hii.
Oh.
Kwa hiyo mara nyingi wanapatiaga kwenye nguo, labda unakuta nguo imeshonwa vizuri sana, lakini utakuta ameweka nywele sio. Kwa hiyo hapo kwenye upande wa stylist hapo wanakuwaga wanafeli, lakini kwenye hiyo ya Jux hiyo watu waliua bwana.
Okay. Waliwa sana.
Yeah.
Okay. Kwa upande wa watoto wa kiume kwenye modeling, naona kama sasa hivi, sijui ni mimi au sijafanya research vizuri, lakini kwa upande wangu naona kama ni wachache, yaani wale wakubwa wakubwa naona kama ni wachache. Sijui nyinyi wewe unaonaje? Upo karibu zaidi kwenye hiyo tasnia. Tuna watu wa kutosha kwenye upande wa wanaume?
Nadhani wanawake wameona wana nguvu sana wakasokea wengi, lakini wanaume pia wapo.
Okay.
Na nadhani wapo na wanafanya vizuri, lakini tu hawaonekani kwa sababu siku zote unajua wanawake ndo maua wanaonekana zaidi. Lakini naona kuna watu wanafanya vizuri, wanachukuliwa kwenye matangazo, wanapita kwenye runways, ukienda kwenye hizi fashion shows kubwa unawakuta.
Okay.
Kwa hiyo wapo, unaweza wasiwe wengi kwa sababu wanawake ni wengi zaidi, lakini wapo.
Okay. Ni modo gani ambaye uko naye karibu sana sometimes pengine anakutia moyo kwenye vitu vyako, anakushauri, pengine ambaye ameshatangulia ama ambaye yuko mko yani Gen Z, yani mko kwenye rika moja, kwenye generation moja?
Wapo wengi, lakini ambaye ananishauri, ushauri wake saa ingine inakuwa ni order ni Flaviana Matata, ya dadangu huyo, nampenda sana, ananishauri vitu vingi.
Matata, okay.
Kuna wakati unakuta nimevaa kabisa, nimeenda kwenye shughuli, nimepiga picha, nimepost, anaambia hii haitakiwi kuvaa hivi, don't do this next time.
Okay.
I'm like, okay.
Oh.
Kwa najifunza hapo kwa ukali sometimes, lakini yeah, she's very kind and nice.
Okay. Ushafikiria kuwa na brand yako nguo?
Exactly. Kabisa.
Utai.
Tuko na Manfere Designs by the way.
Ah, okay.
Yes, hii ni ya kifamilia, ni mimi na dada yangu.
Ah.
Dada yangu ni creative director. Tunatengeneza nguo za wanawake. Juzi kati hapa ilikuwa birthday yangu, nilivaa nguo fulani hivi matata. Yeye ndo alikuwa creative director, akatengeneza kila kitu.
I create.
Kwa hiyo tuna brand yetu hiyo hapo ambayo ipo zaidi kwa ajili ya wanawake, kuwapendezesha na zile nguo za usiku sasa.
Okay. Okay.
Lakini tuna Offer ya sio tu tunakutengenezea nguo, lakini sasa kukustyle, labda sasa nywele utafanya hivi, utavaa na pochi hii na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
That's what we offer. Lakini tutaileta kwa ukubwa zaidi sasa hivi chini chini, lakini tuko hapa Wasafi, so ishaenda juu, unajua. So yeah.
Yes, sawa. Kwa kumalizia, kwa binti ambaye anakutazama anatamani kuwa kama wewe Rose Manfere, unamwambia nini? Unamtia moyo katika namna ipi?
Kwanza kabisa inawezekana. Yani kuwa mtu yoyote inawezekana.
Mm.
Mimi ni wanahitaji ni mfano hai.
Mm. Mm. Sure.
Kuna wakati nilianguka sana chini, lakini nilirudi nikajiuliza kwa nini nilianza, kwani nahisi nina kitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nikajua nina kitu cha kuonyesha.
Mm.
Changamoto zote nilipita na ikawezekana. So aanzie alipo, alichonacho, watu wanaomzunguka.
Alipo, okay. Mm.
Mara nyingi watu wanaishi kimazoea.
Mm.
Wanaweza wakawa na mtu very potential yuko naye hapo, labda anajuana na watu fulani, lakini hamuoni kwa sababu anadhani akimwona Rose Manfere ndo atafaidika vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini aanzie alipo, angalie alichonacho, mazingira yake, atafanikiwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo afunge kamba tu hapo, asukume buti, maisha yanaenda.
Okay. Sawa, you have a good looking. Hivi ushakufikiria kutokea kwenye video maybe? Music video maybe. Yes. Now, do they approach you maybe kwa ajili ya hilo?
Yani mpaka naogopa kuongea kwa sababu wana approach sana mpaka bosi.
Eh. Eh.
Bosi hapa ni approach mpaka naogopa.
Eh. Mm.
Lakini kwenye hii case bwana, kwa familia yangu wakati naanza ya mambo, mimi nilikuwa mkorofi sana kwenye kutaka kuwa mtu fulani, ushaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wananiambia soma kwanza, soma kwanza, utafanya vyote, utafanya vyote.
Mm.
Nilivyomaliza shule, yani high school, nikaenda chuo. They were like, okay, ushamaliza, fanya vyote, ila sio video vixen.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na naona kabisa naweza, yani nikikaa pale kwenye video naua, lakini sasa kwa ajili ya baraka nisizikose za wazazi na inabidi niwaheshimu kwenye upande huo.
Mm. Ah, uko vizuri.
Kwa hiyo kuna nyingi sijafanya na nimekuwa approached, lakini kwa ajili ya wazazi.
Okay. Wazazi. Okay.
Yeah.
Nadhani tumeelewa kwa wale wasanii ambao pengine mnaendelea kumcheki Rose Manfere kwa ajili ya kumtumia as a video vixen kwenye video zenu. Bwana Rose, sisi tunakushukuru sana.
Thank you so much.
Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe leo kwenye Fresh Friday.
Nimefurahi pia. Asante sana.
Okay, anaitwa Rose Manfere. Unaweza kumfuatilia as much as you can. Anapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote as Rose Manfere. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujifunza kupitia yeye, especially kwenye upande wa mitindo, fashion na vitu vingine kama hivyo. Yes, shout out za kutosha ziende kwa Team Refresh ambao hawa wanahakikisha kila kitu kiko poa kabisa. Anaitwa Director Eze, kamera namba 1, Mchizi Kichizi, Stans Louis, Sabrina pamoja na wote ambao wamefanikisha Refresh waweze kufikia hapo ambapo wewe unatazama sasa hivi kupitia Wasafi TV. Mimi naitwa Mchaga Original. Tukutane tena Jumatatu hapa hapa on Wasafi TV. Africa's watching.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.